Wangu. Shujaa msalaba, umeinuliwa juu, acha nikuabudu ewe Mungu. Imba tena shujaa, shujaa, acha nikuabudu Bwana Mungu. Shujaa wa msalaba, shujaa wa Kalvari, moyo wangu wataka kukuabudu Baba, ewe Mungu. Yeah. Hallelujah! Jesus, you are winner, winner. Battle, battle, you won forever. Winner, winner, eh. Winner, winner, eh. Winner. Jesus, you are winner, winner. Battle, battle, you won forever. Winner, loser, eh. Loser, loser, eh. Loser, Satan, you are loser, loser. Battle, battle, you lost forever. Loser. Hallelujah! Ya. Nyimbo inamaliza imba inasema Yesu ni mshindi milele. Ya Yesu, asante. Ni shujaa wa Kalvari, alishinda mauti na kuzimu. Kisha anasema shetani ameshindwa na ameshindwa milele. Alishindwa wakati wa Yesu, akashindwa wakati wa mitume na ameshindwa wakati wa leo. Satan is a loser. Satan c'est un fainéant. Alishindwa milele, lakini Yesu ni mshindi, naye alishinda milele. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Haleluya, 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 haleluya! Leo ni siku njema na Mungu amenituma kuleta tumaini mpya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenituma pia kukosoa mtu mmoja. Amen. Mambo ambayo nitazungumzia leo yatakuwa na ile vole mbili, yatakuwa ya kuleta tumaini na yatakuwa ya kukosoa. Mungu atubariki sana. Alibarikiwe jina lako Roho Mtakatifu, wewe ambaye u mwanzilishi wa kazi hii na wewe ambaye umeitekeleza, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tufungue Biblia zetu katika Yuda 1. Yuda, Jude, chapitre 1, 3 à 5. Donc tunataka fanya étude ya chapitre ya Yuda, étude ya lettre de Jude. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umepata, tutakuwa na vipande 4 vya maandiko. Tutasoma ya kwanza Jude 1 3 à 5, ya pili 8 à 10, ya tatu 14 à 16 na ya mwisho 18 à 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji mwamepata atusomee, ndakwambia kitu utaenda na ruka. Karibu. Hakuna mwanapata? Kama karibu. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
Amen. Tusome kwa jina la Yesu.
Merci.
Neno la Mungu linasema,
Pardon, Christine. Wana mzoje kule vile. Mnikome.
wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu
Ndarudia pale.
Ndio.
ambayo ni wetu sisi sote,
Ile wokovu ambayo inatuhusu sote.
naliona imenilazimu kuandikia
Nimeona jinsi saa besoin nibaandikie,
ili niwaonye kwamba
niwaonye maneno haya,
mushindanie imani
mushindanie imani
waliokabidhiwa watakatifu
yenye watakatifu walipokea.
mara moja tu.
Walipokea limoya, watipokea defwa, ni imani ya kupokea limoya tu.
Kwa maana kuna watu
Kwa nini mtashindania imani? Kuna watu
waliojiingiza kwa siri,
waliojiingiza kwa siri.
watu walioandikiwa tangu zamani
Wale watu waliandikiwa tangu zamani, hukumu iwe juu yao.
hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu
Ndio bale batu biko na changer grâce ya Mungu, banaifanya vitu ya bure bure.
kuwa ufisadi, nao hakumkana yeye aliye pekee yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Biko na kana mwenye ni mmoja ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, ndio mwe biko na kana.
Tena napenda kuwakumbusha,
Nina bakumbusha hii
ijapokuwa mmekuwa kujua
na mnavijua paske ni vitu vilipitikana zamani.
haya yote, ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa kutoka katika nchi ya Misri,
Ndio Mungu alikamata watoto wa Israeli akawatosha utumwani mwa Misri.
aliwaangamiza baadaye watu wasioamini.
Kisha kufanya vile aliangamiza ba incrédules bale benye abaamini. Sura ya nani, mstari wa 8 pale pale tu verset 8.
Tafadhali, mstari yake ya 8 nasema hivi.
Ndio.
Nasema hivi: malgré cela,
Ndio. Hata hivyo
ces hommes aussi entraînés par leur rêverie,
wale watu wakisha kujua kama Mungu aliangamiza wasioamini, nao wanaanza ile ile njia,
souillent pareillement leur chair,
banachafua mili zao,
méprisent l'autorité et injurient les gloires.
banasarau wakubwa na banachamba wala wanatukana utukufu.
Or, l'archange Michel, lorsqu'il constatait avec le diable
Wakati Mikaeli alikuwa anagombana na shetani,
et lui disputait le corps de Moïse,
balikuwa anagombania mwili wa Musa.
n'osa pas porter contre lui un jugement injurieux, mais il dit que le Seigneur te réprime.
Malaika Mikaeli hakumtukana shetani, hata kama shetani na shetani wa mbaya. Malaika hakumtukana, lakini alisema Bwana Mungu akuadhibu.
Verset 20.
Hapana. Verset 10.
10. Et au contraire, il parle d'une manière injurieuse
Maneno yao ni maneno ya kutukana.
de ceux qui ignorent et il se corrompt dans ceux qui savent naturellement comme les brutes.
Ndiyo, verset 14.
Verset 14. Nasema, c'est aussi pour eux que Enoch, le septième depuis Adam, a prophétisé en ces termes.
Enoka akatabiri hivi juu ya wale watu:
Voici le Seigneur est venu avec le saint myriade
Bwana amekuja na maelfu zake
pour exercer le jugement contre tous
ili apate kuhukumu watu wote
et pour faire rendre compte à tous
Na ili apate kuwapa thawabu wale wote waovu,
parmi ceux de tous les actes d'impiété
wale wote waliotenda mambo ya uovu.
qui ont commis et de toutes les paroles injurieuses
Ile mambo ya uovu walisema maneno ya matusi,
qu'on proférait contre lui
bakasema bakakiri contre Mungu
des pécheurs impies.
wa watenda zambi wa ovu. 16.
Ce sont des gens qui murmurent,
Ni watu wenyewe wanakuwa na manunguniko,
qui se plaignent de leur sort,
wananungunika ku mambo yenyewe imewafikia. Oh, mimi niko hivi, mimi niko njala, mimi nakosa, niko sina kazi, niko hivi,
qui marchent selon leur convoitise,
niko natembea sawa sawa na tamaa zao.
qui ont à la bouche des paroles hautaines,
Mkinywa yao biko tu na maneno ya mubaya, waseme positivement, ils parlent toujours négativement.
qui admirent les personnes par motif d'intérêt.
Na kama wanaheshimia mtu ni juu apate quelque chose. Verset 19.
Ce sont ceux qui provoquent des divisions, hommes sensuels,
Ni watu wenye wanaleta matengano kati ya watu, ni watu wa kimwili
n'ayant point l'esprit.
na hawana Roho Mtakatifu. Verset 20.
Pour vous, bien-aimés,
Lakini nyinyi ndugu zangu,
vous édifiant vous-même sur votre très sainte foi
mujijenge kwa imani yenu takatifu, mwende na jenga imani yenu takatifu,
et priant par le Saint-Esprit.
mkiomba kupitia Roho Mtakatifu. Amena, amen.
Amen. Amen.
Ni chapitre mrefu, naweza enda kujifunza mwanzo mpaka mwisho. Mais hii chapitre ya Jude ina synthétise mafundisho yetu yote ambayo tulikuwa nayo kwa juma yote mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii chapitre ya Jude inatwala synthèse ya mambo yote ambayo tulijifunza kwa juma. Kwa juma tulikuwa na somo ambao tulikuwa nasema ndani ya Matendo ya Mitume 2:28 ambao Daudi iko na jiexclamer, anasema aseme tu m'as fait connaître les sentiers de la vie et je me réjouirai par ta présence. Ulinionyesha njia za uzima, ulinipatia formule ya maisha. Siko naenda ntato na mimi naenda na nina yako niko naenda, ninasema na nina yako niko nasema, ninatenda na nina yako niko natenda, parce que ushanionyesha formule ya maisha, ushanionyesha njia za uzima na nitafurahi mbele ya uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa juma sitarudilia mambo yale yote, utanifuata kwa makini, utajiretrouver kwa point fulani ndani ya somo hili kwa mambo ambayo tuliyoyasema. Kwa nini watakatifu wapiganie imani? Parce que thème yetu ya leo, tupiganie imani tuliyoipewa mara moja tu. Amen. Tupiganie imani yenye tulipewa mara moja tu. Mungu hata tupatiaka mara pili imani, aisha tupatia ni moya na hata tupatiaka hayo mara pili. Kwa hiyo wale wote wanaenda nasema Mungu unipe imani, uniongezee imani, Mungu hata nifanye. Amen. Na wadisipe Mungu Yesu akuongezea imani, walikuwa wanamuomba kila saa utuongezee imani. Anawaambia mkikuwa hata na kadogo inatosha. Hakuna vya kuongeza. Ile alishakupa na njoo ile. Utuongezee imani kama mkikuwa hata na kadogo kusapunzi ya haraka, mtaambia mlima toka inatoka. Donc imani yetu tushapata, tumeipewa na tumeipata mara moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio Yuda iko nasema nilitawaandikia kuhusu wokovu yenye tulipewa, lakini nilisikia empressement, nilisikia niwaandikie juu ya imani yetu ambao watakatifu walipewa mara moja tu. Wale watakatifu wakati walipewa mara moja tu, Yuda anasema anataka waandikia. Sasa tunajiuliza kwa nini tutapigania ile imani? Ndio anarépondre ku verset 4 kwamba kuna watu waliojiingiza katikati yenu kwa siri. Wale watu wenye walijiingiza kati yenu kwa siri, mambo yenye liko nafanya ni maovu. Banakuwa na maneno maovu ndani ya vinywa vyao. Ni watu wenye wanajaa vitusi ndani ya vinywa vyao.
Tuko na basikia makanisa na wengine biko natwala microphone du haut de la chaire, banasambaza matusi, banachamba ba president, banachamba inchi, banachamba kila kitu, matusi, banachamba vitu vyenye abajuu. Oh we, banaramu, bana nini? Donc Paulo iko nasema il est honteux de dire ce qu'ils font en secret. Donc mimi naweza penda nikurudilie vichambo vanasemaka mimi ni vya haya, siwezi weza vikwambia. Asa Yuda anakuwa na ile empressement, anasema hawa watu ya Mungu nitawaacha hivi, bale watu wenye walijiingiza kwa siri batabameza, batabatosha kuleni. Ifo nibaandikie wapiganie imani, basitikiswe, paske kuna kitu moya shetani anatakaka imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati muumbaji anaumba kitu, anakiumbaka na anajua udhaifu ya kile kitu. Ndio maana mnaonaka kuma comprime zimwa zimwa wanasema do not, ne mettez pas auprès des enfants, usitie kwa watoto. Maana ukitia hiyo kwa watoto ni dossier. Na ingine imambegu imwa inatia mguu yako unapasa msukari wanaandikaka ko do not eat. Ukikula unapata shida. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa signifie mwenye aliifabrikaka, mwenye alijengaka, anajua madhara yake, anajua udhaifu yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni wakati Mungu anaumba shetani, anajua tu kitu moya ya shetani hawezi resiste ni imani. Mumupinge shetani kwa imani naye atakimbia. Sasa strategie zote za shetani anafanyaka, imani yako ndio imekuwa anatafuta. Sasa unaona biashara yako inaomba, shetani yako biashara ilikuwa atafuta, atafuta wanze sema maneno maovu, imani yako ianguke. Sasa unaona magonjwa inapungua, haiko mwili yako ndio shetani iko anatafuta, iko anatafuta usemi vya mbaya, imani yako ianguke. Sasa unaona vitu vyote, mambo yote, nchi inakuwa msituation ya mbaya. Haiko nchi ndio shetani kwa tafuta. Il n'a rien à faire avec le pays. Il cherche ta foi. Sasa imani yako inaanguka na kugani. Basi na wewe ukishapoteza imani hawezi tena mfanya kitu, atakuchezea, atakuponda, anakufanya vyote vya anapenda parce hauna tena imani. Sasa kuna watu ambao walijiingiza kwa siri katikati ya watakatifu, biko na tuconvaincre, biko na tutosha kulengo, biko na tutosha kulengo, wanajaa matusi, wanajaa des paroles négatives, ni ba négativiste, vyote wanasema il voit le mal partout, wanaona mabaya fasi yote, hakuna neno njema linatoka mkinywa yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Oh, ukisoma katika Proverbe mambo na Mezali 11:11, tusomee pale, inasema kwamba watu wenye haki watashimamisha nchi kwa kuibariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Proverbe 11:11, sio kama ushasoma pale, sio kama ushapata pale. Nilipaona nikasikia kufurahi sana. Anasema la ville s'élève par la bénédiction des hommes droits, mais elle est renversée par la bouche des méchants. Mnaona situation ya nchi yetu hizi ni maneno ya watu waovu ndio inaifanya hivi. Maovu. Watu biko nasema nchi inakufa, nchi inakuwa hivi, nchi inakuwa hivi, hakuna makazi, hakuna nini, vitu vinaharibika, banki zinafunga, Mungu unaona tu vibaya fasi yote. Nchi aussi longtemps tunaendelea sema vile nchi haitanyanyuka. Hakuna siku nchi itanyanyuka. Mais tu changer langage. Parce que Mungu yuko nasema kwamba maneno ya baraka ya wenye haki inasimamisha nchi, inaitukuza nchi, inafanya nchi inasimama kwa mstari. Tena même manière wanasema vile juu ya nchi, na ndio vile maisha yako itasimama kwa maneno ya baraka, na ndio vile uchumi wako itasimama kwa maneno ya baraka, na ndio vile santé yako itasimama kwa maneno ya baraka, na ndio vile vyote vyako vitasimama kwa maneno ya baraka. Biblia inasema uzima na mauti uko katika uwezo wa ulimi, wenyewe wanaipenda watashibishwa matunda yake. Osilo ndoko nasema mimi ndakufa, mimi ndagonjwa, ndabakia hivi, na utakuwa tu vile vile. Satan fait que ukue vile. Shetani anapenda ubakie negativist. Bwana Yesu atusaidie sana. Me Mungu anapenda ukiri yaliyo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Malaki 3:13. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Malaki 3:13 Biblia inaongea inasema kwamba mume yanena maneno magumu. Hein? Vos paroles sont rudes contre moi, dit l'Éternel. Et vous dites, qu'avons-nous dit contre toi? Vous avez dit, c'est en vain que nous servons le Seigneur. Bwana Yesu atusaidie sana.
Mungu yuko nasema, Mungu ananiambia ni maneno ya mbaya ya kunichosha, maneno ya kunitesa, maneno magumu ndio mko nasema contre moi. Quand vous dites ça, vous êtes en train de parler contre moi. Mimi nawaambia mko watajiri, mnasema mko masikini, mko nasema maneno maovu contre Dieu. Anasema nchi yenu nini naitajirisha? Est-ce que hamuyaonaka utajiri ya nchi vraiment? Le sol et le sous-sol ya nchi iko extraordinaire. Hakuna nchi yenye Mungu amebariki saa nchi yetu ya Kongo. Mais des paroles zetu tushasema juu ya hii nchi. C'est regrettable kuona richesse ya pata Mungu anatia mwa hii nchi na maneno ya pata tuko nasema. Mungu anasema vous avez parlé contre moi. Nimewabariki mnasema mmelaaniwa. Nimewasamehe mnasema mko mnahukumiwa. Aseme na siwezi ndio anaimbaga yeye. Aseme sistahili na siwezi, nastahili kupata hukumu na siwezi kujiosha. Maana tusaidie sana. Kita tisa haustahili kupata hukumu. Haustahili. Biblia inasema mu Romains 8:1, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. Haustahili kupata hukumu. Ile ni manyimbo yenye inatoka États-Unis. États-Unis wakati ba esclave balikuwa natumika mashamba ma plantation biko na batesa. Ndio wanaita the Negro spirituals. Walikuwa naimba des cantiques za espoir, za tumaini. Asi hata kama tunateseka hapa, lakini kule kuna nafasi nyingine kwa tutafurahi. Ni maneno ya tumaini, mais ce n'est pas ça. Dieu veut que tu sois prospère ici. Dieu veut que upende mema hapa na mwisho uzima wa milele. Usisubutu kinywa yako useme maneno maovu. Efesie 4:29 inasema na maneno maovu yasitoke kinywani mwenu. Qu'il ne sorte de votre bouche aucune parole mauvaise. Mayapata gani uko nasema kwa watoto yako? Yapata gani uko nasema kwa uchumi wako? Yapata gani uko nasema kwa santé yako? Biblia inasema il s'est glissé parmi vous des hommes corrompus, des hommes impies. Banasema tu mateso, matusi. Batoto mshabayalisha vitusi. We kiwerewere we mumbafu, we imbwa, hautashozea kitu, utashindwa kunyumba. Sasa watoto wanakurudilia hapo pale na mamingo, unaweza sema Mungu nilikufanyia nini? Ulisema maneno maovu contre lui. Ulisema maneno maovu contre lui. Taifa ya Mungu inaangamia kwa kutokujua. Mwamjue Mungu nasema sema tu, usazarde de parler. Uzima na mauti uko katika uwezo wa ulimi. Tulisoma katika juma Deutéronome 30. Je vois le verset 19, anasema, je prends aujourd'hui le ciel et la terre à témoin contre toi. Je mets devant toi la bénédiction et la malédiction, la vie et la mort. Choisis la vie afin que tu vives toi et toute ta prospérité. Aye ndio wanachwazira kwa uzima, kusema uzima. Nitasimama tena, nitainuka tena, hakuna jambo mbaya itanipata. Bwana Yesu asifiwe. Aussi longtemps tu parles comme ça, maisha yako inajidirige mwa nchi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tupiganie imani wapendwa, watakatifu waliipewa mara moja tu. Kuko ba ennemi tatu utakuwa nabo mu maisha. Ennemi wa kwanza c'est ta chair, tes sens, macho yako, kinywa yako, ulimi yako, mikono yako, tes sens. Ndio wanasema ce sont des hommes sensuels. Ce sont des hommes sensuels. Akiona hana kitu mkosha anasema niko maskini. Akiona mgulu analuma anasema hii magonjwa itaniua. Ce sont des hommes sensuels. Ils parlent d'après leur sens. Ce ne sont pas des hommes spirituels. L'homme spirituel ne parle pas comme ça. Angalia Daudi iko katika shida, baba yake amemdharau, baba yake amemwacha, amemtupa kumambuzi, iko nalala nje mu desert. Yeye peke anaexplique contexte, madubu na masimba zinamzunguruka. Petit wa 17 ans. Quel père mtoto apata vile anaweza kuwa nayo? Mais tu vois un petit cola. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Iko nalala mubaridi, njaa. Mimi kwa sema sitapungukiwa na kitu. Ananiongoza, ananilisha, ananichunga. Hakika wema na fadhili zitanifuata. Ndio na kumwisho anakia kwa mfalme. Aye tu vilifika na kwa mfalme, alienda iko naisema, Bwana amenifanya kiumbe tofauti. Oh, je suis une créature merveilleuse. Je suis très beau. Qui asidefinire buyana yako? Asema non, tu es laid. Non. Asidefinire buyana yako. Buyana yako Mungu ndio anaidefinire. Mtu yoyote asidefinire nguvu zako. Nguvu zako Mungu ndio anazidefinire. Là, je suis en train de voir Gédéon. Mimi naona Gideon iko pale anajikunja, iko na boga juu ya Wamediani. Na kuko wengine wetuko nasikia boga ya kusema Wamediani wa Mwaiko ndio ba M23. Nasikia boga. Amen. Gédéon iko najikunja, iko na saka ile bunga, iko na saka ile bunga. Wakati iko na saka ile bunga, juu ile wakati bali ukelima wanakuja wanabeba. Unapata kazi wanakuja wanabeba.
Unafaa uchuruzi wanakutia kolutax. Unafaa hivi vyote vile unafanya, unafuga sababu nakomana wanabeba. Kila kitu unafanya wanabeba. Gideoni kwa pale mkafunga kake asema akose haka ndio takula nishikufia. Anaona pufu malaika anamchomokea. Salamu wewe shujaa. Je te salue vaillant héros. Anaanza sema no, mimi siko vaillant héros, regardez, niko wa mwisho mjamaa zote za Israeli na nyuma ya baba yangu ndio ya mwisho. Anasema hapana, usiseme vile, je suis avec toi. Mimi ndio niko pamoja nawe pour te délivrer. Tu battras Madian comme un seul homme. Namna gani Yoshua alibattre Madian? Alisema upanga wa Mungu na upanga wa Gideon. Madiani akakimbia na ushindi wa Israeli kaonekana. Maneno, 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 maneno. Mtu anaokoka kupitia maneno, mtu anapotea milele kupitia maneno. Watu hawataendaka kuzimu tu waliiba tu walizini, hapana. Watu walienda kuzimu tu abalikana Yesu. Walisema maneno contre lui. Anasema mwenye atasema mabaya contre Baba mbinguni atasemewa. Mwatasema mabaya contre Yesu atasamehewa. Mwenye atasema mabaya contre le Saint-Esprit atasamehewa hata sasa na hata milele. Maneno ndio inapoteza watu. Mwenye atakiri kinywa yake kwamba Yesu ni Bwana ataokoka. Ni maneno ndio inaokoa watu. Anasema c'est pas la confession de la bouche que tu arrives au salut. Kwa kukiri kwa kinywa chako unafikia uzima. Twende tumalize somo yetu, sipendake tena nikuwe mtu wa kukaa. Biblia inasema hivi, verset 20 inasema hivi: édifions-nous sur notre très sainte foi et priez par l'Esprit. Naambia strategie utafanya juu ya kugombana na wale wenye walishingiza katikati yetu. Bako mafamilia zetu, manyumba zetu na bamani ba bibi yetu na bamoni ba mama yetu. Anasema arracher les saints. Anasema muokoa moya kwa wateka na moto, kasoma pale chini. Biko pamoja na sisi na biko mwa hii kanisa bakusema ile mama. Huko nasikia mtu anampatia madhabahu, abariki watu, abapatie neno la uzima. Anasema njoo vile mtu balimuua, njoo vile tutakufa, njoo vile, njoo vile. Papa, hatutakufa bali tutaishi, tutatangaza matendo ya Mungu. On te donne l'opportunité de bénir les gens, unaanza baambukiza boga. Bakia na boga yako. Wewe pekee ndio ulishiletea. Est-ce que mnaona kama boga ni imani meo negative? Boga inaajira kumbe niveau na imani. Ayubu yuko anasema vyote vile nilikuwa naogopa ndio vyenye vimenifikia. Je, alikuwa naogopa mali yangu isiishi. Alikuwa naogopa watoto wangu wasikufe. Alikuwa naogopa mwili yangu isipate magonjwa. Vyote alikuwa naogopa ndio vilimfikia. La foi, la peur c'est la foi au négatif. La foi c'est la puissance de Dieu au positif. Amen. Ni maneno mazuri uko nasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema édifions-nous sur notre sainte, très sainte foi. Aye ndio tutajiédifier sur notre très sainte foi. Unatakiwa ujue maneno ya Mungu inasema nini juu yako. Personne ne connaît mieux le produit que son fabricant. Hakuna mwanajua anakujua zaidi kama Mungu alikuumba. Usiitike shetani akudefinir, usiitike bajirani bakudefinir, hata bibi yako hawezi kudefinir. Banakuona juu na bakia mkate wanasema uko frisé. Mimi siko frisé. Uko nasalimia mtu anasema kaka niko haya sasa master niko kiaka, niko kiaka, niko uko kiaka. Unajua uko nafanya vraiment. Uko na haribisha nguvu ya Injili na haitatumika ndani ya maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Maneno ya tumaini, tujue Mungu anasema nini juu yetu. Tujue Mungu ni nani kwetu, tujue anasema nini. Psaume 46:1 inasema hivi: Mungu kwetu ni kimbilio, msaada upatikanao tele wakati wa mateso. Unaona hali yenye nchi yetu iko. Mungu kwetu ni kimbilio, choko yake choko tutakuwa na kimbilio. Chaque matin, chaque soir tunakimbilia kwa Mungu, nasema wewe ndio msaada yangu. Papa anaweza shindwa nisaidie, Tshisekedi anaweza shindwa nisaidie, mimi wewe ndio msaada yangu. Haya ya. Wewe ndio msaada kwangu. Daudi anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sasa nasema sitapungukiwa na kitu, haiko nasema aseme mbo kuko vimwa vimwa vitapungukiwa. Hapana. Sitapungukiwa na afya, sitapungukiwa na pesa, sitapungukiwa na mali, sitapungukiwa na uzima, sitapungukiwa na upako, sitapungukiwa na Roho Mtakatifu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Anasema hakika, hakika kila assurance, hakika wema na fadhili zitanifuata. Wema na fadhili ndio ba escort bangu. Magonjwa haiko wema, mauti haiko wema, krize haiko wema, mabaya haiko fadhili. Anasema.
Wema na fadhili ndio vitanifuata, ninatia mguu, vinatia mguu. Wema wa Bwana inanizunguruka. Sasa uko nafanya vile, uko nakamata, una télécharger présence de Dieu partout là où tu es. Peu importe situation unakuwa ndani. Kumbuka wana wa Israeli wanatoka Misri wanaingia mjangwa. Mjangwa ndio kusema hakuna mai, hakuna chakula, hakuna nyama baba msuni, hakuna mjangwa. Mnakuwa mavipere, manyoka za sumu. Na hakuna kuku, hakuna mbuzi, hakuna kondoo, hakuna kitu. Ndio biko mule mjangwa. Na Biblia inashuhudia kama walikuwa wanatembea na atmosphere yao personnel. Atmosphere yao personnel. Biblia inasema mchana wingu moya hivi yenye iko extraordinaire ilikuwa na bafunika, jua itabapiga. Usiku colonne de feu ilikuwa iko na basécuriser, baridi itabapiga. Biko mu mazingira mabaya, mais kwenye biko atmosphere yenye iko extraordinaire ndio iko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inashuhudia nguo zao hazikuchakala papa. Hawakuuza nguo mara pili, ile nguo ndio walifanyamo panda karanta mu desert bila kuchakala. Bila kuchakala vikutobokaka. Quelle force ndio ilifanyaka vile? Présence de Dieu. Présence de Dieu. Anasema Bwana ni kwetu mwamba, ngao na kigao. Hakuna mabaya itatufuata. Aucun malheur ne m'arrivera. Aucun fléau ne s'approchera de moi. 1000 tombent à ma gauche, 10 000 à ma droite, je ne serai jamais atteint. Mabaya haitanipata. Sitaogopa mabaya. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaendelea uko na confesser hii mambo, utasikia presence ya Mungu inajiforge kwako. Roho Mtakatifu, kuhusu Roho Mtakatifu Biblia inasema nami nitamuomba Baba, Jean 14:16. Nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Msaidizi mwingine Mgreki ndio anasema allos parakletos. Mes disciples, vous êtes là. Greki nyingine hii. Msaidizi mwingine ndio anasema allos parakletos. Ndio msaidizi mwingine. Definition ya allos parakletos ndio kusema mshauri, msaidizi, mwalimu, muombezi, mtetezi, nguvu. Wala mwangalie wanasema stand by. Ay, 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 ay. Stand by. Ay, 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 ay. Hii synthé mnaona hapa ni synthé ya stand by. Sike synthé ya yetu iliharibika. Hatukupiga hapo, iliharibika. Mwenye iko na pesa kuzie pale synthé. Synthé yetu yenye tunatumikisha iliharibika. Mbili déjà isharibika. Ya tatu hii, ile ya tatu ndio tunaita stand by. Stand by. Ndio kusema nini? So mnaona hii ma quartier zetu zekure na kwaka ya délestage. Ma hôpitaux mazimoya zenye mnakuwa kama problème ya courant. Banakuwa na lugroupe la pata hapa ndio lugroupe la stand by. Sasa kure inaenda lule luboro luna alimenter. Ndio kusema nini? Ndio kusema kani kuna fa uchuruzi. Nikiomba Roho Mtakatifu ndio stand by. Ndio akunipandisha tena. Sasa niko na hubiri maneno ikikatika, Roho Mtakatifu ni stand by. Atanipandisha tena. Niko mu projet nakosa vya kufanya, Roho Mtakatifu ni stand by. He is my stand by. Haleluya. Wakati unasema hivi unasema Roho Mtakatifu ndio msaidizi wangu. Huko watu wiko naomba Mungu tusaidie. Asha kupatia Roho Mtakatifu, kuna msumbulia nini tena? Roho Mtakatifu ndio msaada wako. Your helper. Your helper. Your helper. Hauna besoin msaada ya wanadamu. Uko na Roho Mtakatifu ndani mwako. Your helper. Your helper. Ndio pale kwenye Paulo na Sila na wale wote walikuwa nadhania ni watu ya kiburi, basi walikuwa wanasema pamoja na Bwana tutafanya mambo makubwa, naye atakanyaga watesi wetu, atakanyaga magonjwa yetu, atakanyaga krizi yetu, atakanyaga laana yetu, ataviringisha aibu yetu. Avec Dieu nous ferons des exploits. Paulo alikuwa anasema je puis tout par celui qui me fortifie. Je puis tout par Christ, par the anointing. Mafuta, upako Kristo, mafuta ambayo iko na nijazi. Je puis tout. Je puis tout. Je vais vous prêcher mon dimension iko extraordinaire. Kupitia Roho Mtakatifu niko na nijazi. Ah, niko nasikia, niko na revigore. Ay, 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 ay. Ah, naweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Haleluya. Tumalize conclusion yetu. Conclusion inasema hivi. Ne témoigne plus jamais ou ne parle plus jamais d'après le monde. Ne parle plus jamais d'après tes sens. Ne témoigne plus jamais d'après Satan. Shetani iko naleta maneno. Mwangle uma murmure ndio tunaita the whisper. Maneno iko na kushishote. Aseme Unajua hii magonjwa ndio itakuwa. Unajua wewe hutapata kitu maisha iko na kushishote. Sana kushishote vile umupinge shetani ndio komba. Juu ya komba. Anakuambia hautapata kitu, anasema napata. Anaambia Yesu, kama uko mwana wa Mungu geuza hii jiwe mkate. Anasema mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno itokayo kinywani mwa Mungu. A partir de maintenant za témoigner ndio neno ya Mungu inasema kwako. Neno la Mungu inasema uko na nguvu, hata kama unasikia unaoza useme nina nguvu, nitasimama tena. Anasema Mjoeli, que les faibles disent je suis fort, que l'aveugle dise je vois, que les malades disent je suis guéri.
Amen.
Ah, nimepona, nitasimama tena, sitakufa bali nitaishi.
Amen.
Témoigne la parole de Dieu sur tes enfants. Témoigne la parole de Dieu sur tes finances. Biblia inaconclure mu Apocalypse 12:11, walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa maneno, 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 maneno ya ushuhuda wao. Maneno ya ushuhuda wao. Uko unashuhudia nini? Yenye utashuhudia ndio vitamshinda shetani. Ukasema unashindwa, shetani anafurahi. Ukasema ninasimama, shetani anashindwa. Anasema wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Tu es plus que vainqueur. Tu ne combats pas pour la victoire, tu es déjà victorieux. Molongi. Amen. Tusimame tuombe Mungu. Andredika shekerika. Romelo pevabondredia katerodea. Yalome mene geredikoshe priva. Hakika wema nazo basi Bwana zitani oatani nitakaa siku zote Bwana. Imba kama unaamini maneno yake. Hakika wema nazo haki zitani hata nitakaa Bwana siku zote zote za maisha. Hakika wema shetani hata nitakaa Bwana nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Amen. Anza bariki maisha yako. Sema mambo mema juu ya kanisa. Sema mambo mema juu ya maisha yako. Hata kama ndoa yako imekawia, sema mambo mema juu ya mume wako, juu ya mchumba yako. Ikiri kwa imani, itakuwa yako. Yesu anasema, maintenant je vous dis, en vérité, en vérité, je vous le dis. Toutes les fois que vous demanderez en prière, toutes les choses que vous demanderez en prière, croyez que vous l'avez déjà reçu et vous le verrez s'accomplir. Oh, tu vas voir s'accomplir ton mariage. Tu vas voir s'accomplir ta prospérité. Tu vas voir s'accomplir tes parcelles que tu vas acheter. Tu vas voir s'accomplir ta santé. Dans le nom de Jésus. Nchi yangu imebarikiwa katika nchi zote za dunia. Mali, dunia, majani, mapori, manyama, madiama, vitu vya nchi vya chini ya udongo na vya udongo, udongo, milimo, vitu ya nchi yetu imebarikiwa. Kila laana waliosema juu ya nchi ninaivirikisha kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, maisha yangu imebarikiwa, nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa yote yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, sasa yote yamekuwa mapya. Laana zilizokuwa juu yangu zimepita, sasa yote imekuwa mapya. Maneno mabaya yaliyokuwa juu yangu imepita, sasa mambo yamekuwa mapya. Maisha yangu inakaa tena. This is my hour, this is my season, this is my time.
Toi. Si Dieu est pour toi, qui sera contre toi? Dieu est pour moi. Dieu est pour moi. Le Saint-Esprit est pour moi. Jésus-Christ est pour moi. Il a été fait pour moi sagesse. Il est ma sagesse. Il est ma force. Il est ma forteresse. Il est tout pour moi. Il est ma grâce. Il est ma richesse. Il est la source de mes grâces. Oh, maragantera de gondre. Hallelujah. Hakuna mabaya itanipata tena. Hakuna mabaya itakupata tena. Mauti haitakuwa tena juu yako, maana Yesu Kristo amekukomboa na laana za Torati, ili kwamba baraka ya Ibrahimu ipate utimilifu wake ndani ya maisha yako na upate kupokea roho wa ahadi katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa maisha yako inabadilika. Mungu amenipatia privilege ya kunifanya mfalme na ya kunifanya kuhani. Ninatumika katika dimension mbili, ukuhani wa kifalme. Ayayayayayaya. Bakuhani walikuwa natoka Mwalawi, bafalme walikuwa natoka Yuda. Mfalme mmoja alijitia kuiwahi kufanya ukuhani, Mungu akampiga. Lakini sio ukuhani wetu, c'est selon l'ordre de Melchizedek. Tuko bakuhani ya mfalme. Mungu ananipatia pouvoir ya kudéclarer sur toi. Je condamne la mort sur toi. Aibu yenye ilikuwa juu yako ninaiviringisha katika jina la Yesu. Maisha yako inaingia mu dimension nyingine. Hakuna mabaya itakupata tena. Utaenda nalima unapata mafanikio. Utaenda na churuza, michuruzi haitaomba. Vyote vya utafanya vitafanikiwa. Hautaogopa. Nguvu za shetani zinashindwa. Utazikanyagia, utakatani na mapepo. Mamlaka ile unaipokea leo. Tabiri mema, uende naifanya kama exercice de tout ndani ya jamaa, ndani ya nchi, uifanye exercice yako ya kila wakati. Uwe najikiria mema, na mema yenye utasema itakupata, maana ni maandiko. Mungu atubariki sana, tushangilie neno la Mungu.